Hii ni Habari Kwanza.
Mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki ambao wana raha sana kwa kipindi hichi kutokana na performance ambayo timu ya Simba imeonyesha katika michuano ya kimataifa. Nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba imefuzu hatua ya robo fainali ambapo katika kundi lake imefuzu Simba pamoja na Al Ahly wakitoka kundi A, lakini kundi B ni Mamelodi Sundowns na CR Belouizdad. Kundi C ni Wydad Casablanca na Kaizer Chiefs, na kundi D ni Esperance de Tunis pamoja na MC Alger. Sasa unajua klabu ya Simba itakutana na nani katika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya CAF Champions League? Lakini pia nimekupa takwimu kiundani, timu hizi zimekuwa na kiwango gani kwenye michuano hii ya CAF Champions League kuanzia hatua ya awali kabisa ile Simba ambayo alimtoa Plateau ya kule nchini Nigeria. Klabu ya Simba yenyewe imekuwa na kiwango kizuri sana katika michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu, ikiwa imeweka rekodi ya kufikisha pointi 13, pointi ambazo zimefikiwa na Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini pia klabu ya Simba ndiyo klabu ambayo imekuwa na wastani mzuri wa kutoruhusu magoli, ikiwa imeruhusu magoli mawili tu, ikipitwa na Wydad Casablanca ambayo yenyewe imeruhusu goli moja tu katika michuano ya CAF Champions League. Sasa ngoja tuwatazame vilabu gani ambavyo Simba itakutana navyo katika hatua ya robo fainali na takwimu zake, kiwango chake toka hatua ya awali kabisa ile wamekuwa na viwango gani. Kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya CAF Champions League, yule mshindi wa kwanza katika kundi lake atakutana na mshindi wa pili katika makundi mengine, na makundi yalikuwa manne katika hatua hii ya makundi, ambapo katika kundi lake Simba mshindi wa pili ni Al Ahly na hawezi kukutana na mshindi wa pili kutoka katika group lake. Kwa hiyo atakutana na washindi wa pili kutoka katika magrupu mengine matatu yaliyobakia, ambapo moja kati ya hizo timu basi Simba yeye atakutana nayo. Na washindi wa pili katika makundi mengine, ambapo katika kundi C tuanzie, ambapo yupo Kaizer Chiefs, yeye ndo ameshika nafasi ya pili akiwa na pointi 9, na Wydad Casablanca kaongoza kundi akiwa na pointi 13. Hilo ni kundi C. Kwa hiyo Simba anaweza akakutana na Kaizer Chiefs katika kundi C ama kundi D, ambapo kundi D lilikuwa na Esperance, MC Alger, Zamalek na Teungueth FC, lakini mshindi wa pili ni MC Alger ambaye yeye ana pointi 9 kutoka kundi D. Kwa hiyo kundi D anaweza akakutana na MC Alger. Ukiachilia mbali kundi D ni kundi B. Kundi B kulikuwa na Mamelodi Sundowns, CR Belouizdad, TP Mazembe na Al Hilal Omdurman ile ambayo ilikuja katika mashindano ya Simba hapa Dar es Salaam kipindi kile cha Januari. Mshindi wa pili hapa ni CR Belouizdad ambaye ana pointi 9 wakati Mamelodi Sundowns akiwa na pointi 13. Kwa hiyo Simba pia anaweza akakutana na CR Belouizdad ambaye ameshika nafasi ya pili katika kundi B. Kwa hiyo mpaka sasa timu pekee ambazo Simba anaweza kukutana nazo ni ama MC Alger, CR Belouizdad na Kaizer Chiefs. Timu hizi tatu lazima Simba atakutana na mmoja kati yao kutokana na sheria za CAF. Sasa tuanze kumwangalia mmoja mmoja takwimu zake katika mashindano ya CAF Champions League kwa msimu huu wa mwaka 2020 2021. Tuanze na Kaizer Chiefs ambaye yeye anatoka katika kundi C ambapo alikuwa na Wydad Casablanca, Horoya na Petro de Atletico. Kabla ya kufika hatua ya makundi, Kaizer Chiefs alicheza mechi nne, ambapo katika mechi hizi nne alianza hatua ya awali akaenda hatua ya kwanza ya mtoano ili kwenda kufuzu hatua ya makundi. Mechi aliyocheza na PWD, hii ndo ilikuwa mechi ya awali kabisa hii, ambapo alicheza tarehe 29 Novemba mwaka 2020 na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hii ilikuwa ni hatua ya awali, mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili wakatoka 0-0 ambao ulichezwa tarehe 5 Disemba. Matokeo haya yakaifanya Kaizer Chiefs kwenda kwenye hatua ya kwanza kwa goal difference ya goli 1-0. Lakini baada ya kumtoa PWD akaenda kukutana na Diagosto. Diagosto mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 23 Disemba ambapo walitoka 0-0, na mchezo wa pili ukachezwa tarehe 5 Januari mwaka huu ambapo Kaizer Chiefs alishinda bao 1-0. Matokeo hayo yakamfanya Kaizer Chiefs kwenda hatua ya makundi kwa goal difference ya bao 1-0 dhidi ya Diagosto. Baada ya kuingia hatua ya makundi Kaizer Chiefs, tutakumbuka kwamba mchezo wake wa kwanza ulihairishwa ambao ilitakiwa kutana na Wydad Casablanca. Kwa hiyo tofauti na wengine ambao walianza tarehe 13 Februari mechi zao za kwanza, yeye alichelewa mechi yake na kuja kuchezwa tarehe 28. Kwa hiyo mechi yake ya kwanza Kaizer Chiefs ilikuwa dhidi ya Horoya, mechi ambayo ilichezwa tarehe 23 Februari mwaka huu, na mechi hiyo ikamalizika kwa matokeo ya 0-0. Hakuna ambaye alipata bao katika mchezo huo. Mechi ya pili ya Kaizer Chiefs ikachezwa tarehe 28 Februari ambapo alicheza na Wydad Casablanca, ambapo Wydad Casablanca aliibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mechi ya tatu Kaizer Chiefs akacheza na Petro de Atletico ambapo alishinda mabao 2-0. Hii ilikuwa ni mwezi Machi tarehe 6, kabla ya kuja kucheza na Petro de Atletico tena tarehe 16 na kutoka bila kufungana, na baadaye akaja kucheza na Wydad Casablanca mchezo wa marudiano ambapo alishinda bao 1-0, na mchezo wa mwisho akacheza na Horoya, mchezo ambao ulimpeleka hatua ya robo fainali kwa kutoka sare ya mabao 2-2, matokeo ambayo alimfanya Kaizer Chiefs kushika nafasi ya pili licha ya kulingana na Horoya kwa pointi 9-9, na Horoya alikuwa na faida ya goal difference ya bao 1, lakini ukiangalia uwiano walipokutana Horoya na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs anapata faida ya kuwa na magoli ya kufunga, ambapo mechi ya kwanza yenyewe iliisha kwa matokeo ya 0-0 na mechi ya pili ikawa ni bao 2-2, Kaizer Chiefs yeye akiwa ugenini. Kwa hiyo Kaizer Chiefs alipata magoli mawili dhidi ya Horoya akiwa ugenini. Horoya angepata sare ya kuto kufungana, basi alikuwa na nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Huyo ni Kaizer Chiefs ambaye anaweza kukutana na klabu ya Simba kwenye hatua ya robo fainali. Sasa tumwangalie MC Alger. Yeye katika hatua ya awali alicheza tarehe 28 Novemba akicheza na Dibog, ambapo matokeo ya kwanza yalikuwa ni bao 1-1 akiwa ugenini, kabla ya mechi ya pili kupata ushindi wa mabao 5-1 tarehe 19 Disemba. Goal difference ya bao 6-2 ikampeleka hatua inayofuata. Akaja kucheza na CS Sfaxien ambayo baada ya mchezo wa kwanza ambao ulichezwa tarehe 28 Disemba, MC Alger alishinda magoli 2-0. Lakini mchezo wa pili CS Sfaxien akashinda bao 1-0 Januari 6. Goal difference ya mabao 2-1 ikampeleka MC Alger katika hatua ya makundi, na kundi lake kama nilivyokujuza hapo awali ni Esperance, MC Alger, Zamalek pamoja na Teungueth FC. Na baada ya kuingia hatua ya makundi, mchezo wa kwanza MC Alger alicheza na Zamalek, mchezo ambao alikuwa ugenini ukaisha kwa kutokufungana, yani 0-0. Mchezo wa pili tarehe 23 akacheza na Esperance, mchezo ukaisha bao 1-1. Mchezo wa tatu MC Alger akacheza na Teungueth FC na akashinda bao 1-0. Hii ilikuwa ni Machi 6 mwaka huu. Mchezo wa tatu MC Alger akashinda tena dhidi ya Teungueth FC bao 1-0. Mchezo unaofuata ukawa ni dhidi ya Zamalek, ambapo Zamalek yeye alipata ushindi wa mabao 2-0. Hii ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 4. Na mchezo wa mwisho MC Alger akawa anacheza na Esperance, mchezo ambao ulimpeleka hatua ya makundi kwa kupata sare ya bao 1-1 na kumfanya afikishe pointi 9 ambazo Zamalek hakuzifikia. Yeye Zamalek akabaki na pointi 8 huku Esperance akiwa na pointi 11. Hayo ni matokeo ya MC Alger kutoka hatua ya awali na kiwango chake mpaka hatua hii ya makundi ambayo ilimfanya kushika nafasi ya pili. Sasa tumwangalie CR Belouizdad. Huyu MC Alger ni kutoka kule nchini Algeria, sawa sawa kabisa na CR Belouizdad. Kwa hiyo hawa ni mtu na kaka yake. CR Belouizdad yeye alikuwa katika kundi B, ambapo kundi B lilikuwa na TP Mazembe, Al Hilal Omdurman ya Sudan pamoja na Mamelodi Sundowns. CR Belouizdad safari yake ya kwanza kabisa kwenye hatua ya awali ilikuwa ni Novemba 29 ambapo alicheza na Al Nassr. Mchezo huo ulimalizika kwa CR Belouizdad kushinda mabao 2-0 na mchezo wa pili akashinda mabao 2-0 dhidi ya Al Nassr ukichezwa tarehe 6 Disemba, ambapo ikamfanya kwenda mbele kwa goal difference ya mabao 4-0. Mchezo wa unaofuata akacheza na Gor Mahia, majirani zetu hawa nchini Kenya. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa tarehe 26 Disemba akapata ushindi wa mabao 6-0. Mchezo wa pili pale nchini Kenya akapata ushindi wa mabao 2-1 ambao ulichezwa Januari 6. Matokeo ya goal difference 8-1 akamfanya aende katika hatua ya makundi. Na katika hatua ya makundi, mchezo wa kwanza CR Belouizdad akiwa katika ardhi ya ugenini dhidi ya kigogo wa Afrika TP Mazembe wakatoka bila kufungana, yani 0-0. Mchezo wa pili akacheza na Mamelodi Sundowns. Utakumbuka huu mchezo ulichezwa katika dimba la Taifa hapa na akapigwa magoli 5-1. Utakumbuka hii mechi wakati inachezwa Taifa pale Mamelodi Sundowns walikuwa vizuri sana kwenye mchezo na kupata ushindi wa mabao 5-1. Mechi inayofuata akacheza na Al Hilal Omdurman ambapo alitoka sare ya bao 1-1. Mechi yake inayofuata na Al Hilal Omdurman tena tarehe 16 Machi wakatoka bila kufungana. Na mchezo unaofuata akacheza na TP Mazembe tarehe 2 April, na mchezo huu akapata ushindi wa mabao 2-0, matokeo ambayo yalimpa nafasi ya kwenda katika hatua ya robo fainali kabla ya kushinda tena mabao 2-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa mwisho ambao umechezwa April 9. Matokeo hayo yakamfanya kufikisha pointi 9 ambazo TP Mazembe hakuzifikia, TP Mazembe akiwa na pointi 5, Al Hilal Omdurman yeye akabaki na pointi 4. Hizo ndo timu tatu ambazo Simba yenyewe lazima atakutana na mmoja kati ya hawa kwenye hatua ya robo fainali. Je, unatamani akutane na nani kutokana na viwango hivi na matokeo ambayo timu hizi zimeyapata katika mashindano haya kwa msimu huu? Ni nani Simba akikutana naye anaweza kupita na kwenda kwenye hatua inayofuata? Acha maoni yako hapo chini. Lakini draw kamili itachezwa tarehe 30 mwezi huu, ambapo Simba ndo atajua kati hawa watatu sasa ni nani ambaye anakutana naye. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo.